Saja na wazovogi, maisha ya nogi, kasheshe kwa machinga na pingu kwa kichwa cha dogi.
Msanii nyota wa muziki wa rap nchini Tanzania, Joseph Haule maarufu kama Professor J amejiingiza rasmi katika siasa kwa kujiunga na chama cha siasa cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Professor J amefikia uamuzi huo leo jijini Dodoma na kukabidhiwa kadi ya Chadema na mbunge wa Mbeya mjini kwa tiketi ya Chadema Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, ambaye mbali na siasa naye pia ni msanii wa muziki wa rap anajulikana katika fani kwa jina la Sugu. Akizungumza katika mahojiano na E-Newz mara baada ya kujiunga na Chadema, Professor J alikuwa na haya ya kusema.
Kitu cha msingi ni kwamba Professor J ni mwanaharakati siku nyingi na nyimbo zangu mnazijua, so leo nimejiunga rasmi na chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. So kitu ambacho kikubwa ni kwamba Professor J ni daraja. Kila siku nawakumbusha watu kwamba bwana, sisi ni Watanzania, lazima tuangalie upande wa pili wa sababu kuna Watanzania wenzetu pia wanapata matatizo na changamoto nyingi. So lazima tuamke kama Watanzania kuweza kufanya kitu ambacho tunaweza kukifanya. So kitu kikubwa kilichotokea sasa hivi ni kwamba nimekabidhiwa rasmi kadi yangu hapa Dodoma, na namshukuru Mungu kwamba hizi zilikuwa ndoto zangu kila siku. Mimi ni mfuasi wa Chadema kwa miaka mingi. Nyimbo zangu zote mnazosikia, harakati zangu zote mnazozijuaga na vitu vingine vyote vinavyokwenda ni kwamba napendaga Tanzania bora, Tanzania ambayo kama Mwalimu Nyerere alivyosemaga, ili Tanzania iendelee tunahitaji ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora na vitu kama hivyo. Naamini kwenye Chadema hivi vitu vipo na vinawezekana. So leo nimeingia rasmi na ninashukuru, nimepewa heshima zote za kitaifa na vitu vyote kama hivyo. So Professor J is officially now mwanachama wa Chadema. So vitu vingine, niko kwenye Chadema kwa ajili ya kufanya harakati na ukombozi wa kufanya Chadema. Siingii Chadema kwa ajili ya kufanya siasa na vitu vingine, si ubunge, si urais, si na. Niko hapa kwa ajili ya kusaidia wenzangu waliotangulia walichokianzisha, na sisi tuendelee pamoja, kwa sababu naamini ndio ukombozi wa Mtanzania.
Nyanyaswa na ukatili, wapo kwenye ramli wauze viungo vya mwili. Ona binadamu wenzao leo wanageuza dili. Kama ipo basi ipo mame.
Say me wanna liquor, she be wanting something nasty. Me wanna liquor.
Wasanii wa muziki nchini Kenya, Prezzo, Eric Wainaina pamoja na kundi la muziki la Sauti Sol wamejiunga na mfumo wa kusambaza kazi zao za muziki kwa njia ya mtandao, ambapo wapenzi wa kazi zao sasa wataweza kuzipata popote walipo bila kulipa gharama yoyote. Mfumo huu utakuwa ukiwafaidisha wasanii hao kutokana na matangazo ambayo yatakuwa katika mtandao huu ambao kwa sasa unatajwa kuwa na kazi za wasanii zaidi ya 200 huko Kenya. Kwa niaba ya wasanii wengine, Prezzo amesema kuwa mfumo huu ni mzuri sana kwa sababu tu umeweza kuweka mazingira ya kufaidisha pande zote mbili, wasanii pamoja na mashabiki wao katika kuendeleza muziki wao zaidi. Congrats you guys.
Prezzo. Yeah.
Msanii wa kimataifa mwenye vipaji lukuki Will Smith huenda akarudi kuwarusha tena wapenzi wa muziki wake, ikiwa ni baada ya kipindi kirefu akiwa katika mishe zake zingine, na hii ni baada ya yeye kuonekana akiwa studio na Kanye West hivi karibuni. Kutokana na hatua hii, Will Smith ameamua kuweka wazi kuwa ni kweli wamekuwa studio mara kadhaa sasa na Kanye, ambaye amekuwa akimshawishi wafanye kitu, lakini bado hajafanya maamuzi na atafanya hivyo endapo Kanye ataweza kufanikiwa kumshawishi vizuri. Swala hili linathibitisha dalili zote kuwa wakati wowote kuanzia hivi sasa tutegemee kitu kipya kutoka kwake Will Smith mwenyewe, ama pia inawezekana kuwa ni collab ya kwake na Kanye West ambaye kwa sasa yupo karibu kuachia album mpya. Will Smith bwana, from summertime to the new hits with Kanye West. This guy rocks.
Yeah, we're up Tanzania. This is Man Water, Man Maji, Combination Sounds ama Kombinenga. Usiache kuangalia E-Newz ya EastAfricaTV kila wiki. Burudani ni sehemu ya maisha. Hall of 5.
Kama kawaida basi unaangalia EastAfricaTV, your number one news channel. It's me Dominic Nyalifa rocking Hala 5. Kama kawaida basi kuna madogo hapo wawili watazama, tunaitwa Nasbu na Ramadhani. Ninampa Hala 5 kwa uncle wetu, kwa ukweli Uncle Hija, brothers and sisters wetu hapa home, cheza Nyalifa wewe, thank you. Kuna mkuu hapo jamaa huwa anatokelezea sana, anasema hala East Africa, hala wanampanda Katavi, naitwa A1 haule hola kwa familia yangu popote pale walipo. Nyalifa wachache wanaijua TV ya wajanja, hola, umegundua eh. Kwa video Hala 5 yetu kama kawaida basi let's check it out. It's me Dominic rocking EastAfricaTV Z, na nitaendelea kuwazima tu.
Ya kama kawaida unaangalia EastAfrica Television, E-Newz na Dominic Nyalifa. My name is Robinson Gregory from Kibaha. I give hi to my friend Joseph Richard, Regan, Rosie, Subira na Credo Baby K Soja. Hala!